Ladies and gentlemen, kuna jamaa hapo ameniandikia message anaitwa Desmond kutoka Donholm. Ananiambia Ofweneke, tafadhali. There's an issue here about culture na inafanya ni kama najishuku mimi mwenyewe. And I want you to please handle it for me kwa sababu kule ambako nimefika ningependa kuachana na mke wangu. And I think first of all it's only fair kwanza tumpigie Desmond tujue shida iko wapi kwanza kabla ya kumpigia nani mke wake, tumwambie ukiachwa achika. So let's make the phone call. Chukua, chukua. Ah, ndio hiyo inaingia, ndio hiyo inaingia. Hello.
Hello.
Naongea na Desmond?
Yes, huyu ni Desmond na natokea Donholm.
Donholm.
Ndio.
Desmond, huyu ni Dr. Ofweneke, eh?
Ndio.
Kwani ulikuwa umengojea simu yangu vibaya aje? Ulikuwa umesave namba ya studio?
Nakuambia mimi niko na shida kubwa sana. Ndio maanake nilikuwa
Ni nini mbaya Desmond? Desmond kwanza tulia. Hata tukukaribishe kwanza kwenye Ukiachwa Achika.
wacha nikuambie ile mambo na niko nayo saa hii sijui hata.
Eh?
Roho yani roho imeharibika kabisa.
Ni nini mbaya Desmond?
Yaani bibi yangu.
Hey. Bibi yako, ehe?
Bibi yangu tumezaa naye mtoto,
Ehe.
alafu hata saa hii sijui kwenye yako.
Haujui kwenye yuko?
Manake sijui. Manake nakwambia mimi kama Mluhya
Mm. Oh, wewe unatoka Western.
tumezaa, mimi natoka Kakamega.
Kakamega wapi omwami?
Hapo tu Shimalavandu.
Shimala Wandu.
Ndio.
Leo ndo tumelaunch frequency ya Kakamega, yani Waluhya mlikuwa mmengojea tu.
Tumengoja sana hii frequency, hata tunasema ni asante sana.
Asante sana. Thank you very much. Ehe.
Sasa
Hey.
nimezaa na bibi yangu mtoto juzi tu,
Hey. Mm.
hata haijapita miezi 6.
Okay.
Bibi yangu ni Mkamba.
Ehe.
Kwa hivyo amechukua mtoto akasafiri naye kwenda Ukambani kwao.
Ehe. Okay.
Kwanza hiyo maneno sikuwa ninataka.
Oh, kwa hivyo hakuwa amekuambia kwanza anaenda nyumbani. Haukuwa umekubaliana nayo.
Hakusema, hatukukubaliana. Sasa mi nakuja jioni ananiambia kwamba yeye amefika nyumbani kwao.
Haya.
Ndio.
Kwani mko sawa? By the time kwenda nyumbani mlikuwa sawa?
Hatukukuwa sawa.
Lakini hakuambia akaenda.
Hakuniambia kwamba anatoka, lakini alikuwa ananiuliza, mi nikamwambia ngoja kwanza, hakusikia.
Eh. Okay.
Ni kichwa ngumu bibi yangu.
Unasema ni mang'aa.
Ah, huyu ni kichwa ngumu, hata sijui tuanzie wapi.
Na ukimwoa huko unajua.
Nilikuwa naangalia, lakini nikasema hii mambo tunaweza rekebisha kwa ndoa.
Ukasema we can fix it.
Nikasema tunaweza rekebisha.
Hey. Okay.
Sasa kwa hivyo baada ya kwenda nyumbani, baadaye akakuja, akarudi Nairobi, akarudi na mtoto kama mtoto
Mm. Mm. Okay, that's a good thing. You're happy amerudi.
alirudi ndio, lakini alirudi kama ameshanyoa mtoto nywele. Hiyo ndo makosa.
Amenyoa mtoto nywele.
Ndio, sijui aliambiwa na nani, lakini akanyoa mtoto nywele. Mtoto wangu mimi kama Mluhya.
Oh.
Kwa kimila chetu hiyo ni makosa. Mtoto ambaye kwanza ni first born.
Najua kwa Kiluhya lazima nywele ina nywele ya kwanza ya mtoto inanyolewa na mother in law, mama yako sasa yani.
Ndio hivyo, ndo tupendue mtoto, apendue, angalie kama masikio inafanana, kama mguu iko sawa na yangu.
Hey.
Nisianze kulea mtoto ambaye ni sijui kutoka huko hivyo, kutoka wapi?
Ukweli?
Hata sijui ni wapi.
Kwa hivyo unasema alirudi kama amenyoa mtoto nywele.
Alinyolewa nywele kwao, akarudi kama hana nywele kwa kichwa. Hapo tulikosana vibaya sana.
Na alikuwa anajua mila za desturi ya kule ambako anaoleka. Ulikuwa umemwelezea?
Anajua kila kitu, lakini yeye ni kichwa ngumu kabisa.
Kwani mmekaa pamoja miaka ngapi Desmond?
Tumekaa sana na bibi yangu kama miaka 3 hivi, ndio sasa juzi tumefanikiwa kupata mtoto.
Na sasa ukimuuliza anasema nini? Kwa hivyo
Kwake anaona mtoto anakaa smart, anasema kwamba aliona mtoto nywele imekuwa kubwa, Akinyoa itakuwa sawa.
So unasema so what are your conditions? Unataka achike ama unatakaje?
Huyu sasa hata mimi sijui. Mimi nataka kuachana na sababu mimi nashuku huyu mtoto sio wangu.
Unasema kwa sababu alienda kunyolewa nyumbani kwao, huyo mtoto unamkataa.
Na huyu hapana, huyu si mtoto wangu kabisa.
Na wakati alizaliwa ukimwangalia hakuwa na mahali kunafanana?
Nilikuwa najaribu kuangalia kidogo masikio hivi lakini najiambia labda anafanana na mjomba wangu fulani huku na kule. Lakini nilikuwa nataka tuende nyumbani kwetu anyolewe huko, ndio wazee wa huko waniambie na akina mama huko waseme kwamba huyu ni mtoto wangu, nisianze kulea mtoto ambaye sio wangu.
Okay, Desmond, sasa nimepata. Okay, now I think
Mimi nakwambia hata saa hii familia yangu wanashuku, wananiambia si tulikuambia huyu hata hautakaa na yeye sana.
Kwa hiyo familia haitaki hii mambo.
Familia wamekataa, wamesema wewe utatuletea mtoto aje huku kama ameshanyolewa. Hiyo ni makosa kabisa. Huyo mtoto tunashuku sio wako. Hata wamesema nisiwahi kanyaga nyumbani kwetu, wamesema hivyo.
Hey, hey, hey. Najua vile sisi Waluhya hiyo mila ni iko very strong, lakini sikujua ni that strong. Yaani imekuwa ni that bad. So What is your heart telling nini nakwambia Desmond?
Imekuwa mbaya.
Roho yako inakwambia nini?
Mimi naona hapa nimechezwa. Nashuku kwamba huyu mtoto sio wangu na sioni haja nianze kulea mtoto ambaye si wangu.
But you are sure kwamba ulikuwa umemwambia kwamba mila na desturi za jamii ya Kiluhya zinasema kwamba nywele
Nilimwambia nikamweleza kila kitu, lakini yeye anakaa kichwa ngumu, akaenda nyumbani kwao na akafanya kunyoa mtoto.
Haya. Sawa, ni mwanaume nitumie namba yake, usikate simu.
Sawa.
Wacha nimpigie sasa, sawa?
Sawa.
Haya. We, hii ya leo, this is a tough one. Wacha tumpigie Mueni. Huyu hakuwa anajua vile ni serious hii kitu bwana, ni serious. Hii kitu kwangi mchezo bwana. Hello Mueni.
Yes,
Sasa Mueni, habari ya leo?
Habari ya leo ni nzuri.
Haujalala?
Bado ni mapema, bado ni mapema.
Na hivi vile unaongea na sauti nzuri hivi na nimeambia wewe ni kichwa ngumu.
Kichwa ngumu? Nani amesema mimi ni kichwa ngumu jameni?
Mimi nasikia rumors wewe usikiangi. Wewe ukifanya kitu unafanya na hutaki kuambiwa. Sasa nikuulize. Kwanza naambia huko nyumbani uko wapi? Nasikia huko nyumbani uko wapi kwanza?
Si niko kwetu nyumbani.
Uko kwenye ushago?
Yes.
Na mbona uko kwao na mzee?
Nani huyo ameniripoti?
Sasa mimi naitwa Dr. Ofweneke, nakupigia kutoka Radio 47 eh? Kwenye show inaitwa Chamber. Na nimekupigia kwa sababu umeripotiwa hapa na mzee kwenye Ukiachwa Achika. Alright? Na
Anasema nini?
naambiwa nikuambie kwamba uache, kwa sababu inasemekana kama mzee anataka kukuacha. Baada niambia nikupigie nikwambie anataka muachane kwa sababu kuna mahali unamdanganya na kuna vitu anaanza kushuku. But before I do that, I always find it very fair kwamba lazima tumpigie huyo mtu mwingine kwanza, we know their side of the story so that we are able to decide mbele ya wanachemba ambao wanasikiza kwenye radio. Alright?
Yeye amesema nini?
Sasa so relax, sasa ushaanza hasira already. Tulia yaye. Sasa inasemekana Mueni kwamba wewe uliambiwa, ulikatazwa. Kwanza unaelewa mila na desturi za Kiluhya? Eh?
Kidogo, mimi si Mluhya.
Lakini unaelewa desturi na mila?
Kidogo.
Kidogo. Unaelewa mambo ya nywele?
Naelewa, yes.
Unaelewa mambo ya nywele?
Mambo ya nywele kivipi yani?
Nasema unajua huku nywele na kwa jamii ya Kiluhya nywele na nywele wangu wa kwanza na your mother in law. Mama ya mzee ndio inatakana anyoe mtoto nywele yake ya kwanza.
Okay, na asiponyolewa na mother in law nini itafanyika?
Asiponyolewa na mother in law, kitu ya kwanza ujue hiyo kunyolewa na mother in law kwanza ni ya kukubalisha na kuidhinisha kwamba huyu mtoto ni wetu na tumemkubali. Number 2, hiyo ni trademark.
So asiponyolewa inamaanisha nini?
Isiponyolewa ujue kwamba mtoto atakubalika.
Tutaanza kushuku. Nani alinyoa mtoto?
Unashuku nini?
Mueni, nani alinyoa mtoto kwanza?
Unashuku nini?
Mueni, nani alinyoa nywele kwanza?
My mother, mamangu ndiye alimnyoa. Kuna shida hapo sababu ni mamangu pia.
But mamako, mbona uliinsist mamako amnyoe? Mbona si mama ya mzee?
Sababu mimi na mother in law hatusikizani.
Kwa nini hamsikizani?
Hatusikizani kabisa. Kuongea, ku have a conversation it's hard.
Kwa nini hamsikizani?
Sijui ni sababu gani? Sababu mimi kitu yenye nadhani ni kitu yenye mimi huwa nafikiria ni mimi si Mluhya.
Hey.
Sababu hatuwezi ongea, hatuwezi ongea.
Kwa hivyo unasema huyo
So mimi nikadecide mtoto anakuwa mkubwa, mtoto anaelekea kukuwa mkubwa, baada ako na nywele, hatuwezi ongea na mother in law, tusikizane kila saa na niangalia ni kama nilimkosea na sijawahi mkosea.
Si uchukue mtoto basi, patie mzee apeleke Kakamega.
Mtoto pia ni wangu, mtoto pia ni wangu.
Sasa unasema wewe
Kama mimi sitakikani na mimi ndio nimemzaa.
Kwa hivyo unasema wewe hujali.
Mi sioni shida kama kuna kitu inafanyikia mtoto akinyolewa na asiponyolewa na mother in law, sijajua. Hata wewe hujaniambia, umesema tu ni mila ati mtoto ndiye ajulikane ni wa kwao.
Nimekwambia hiyo ni ya kukubalisha, hiyo ni ya kuidhinisha kwa sababu mtoto anapenduliwa, anaangaliwa miguu, mikono, masikio.
Ai.
Ndio ijulikane kama mtoto ni wa kina mzee na nimekubalika. That is an insurance.
Mbona hizi kabila zingine hazifanyi hivyo na watoto wanajulikana ni wa hapo? Mbona kabila zingine hazifanyi
Kwa sababu ni mila za Kiluhya, ni mila ya jamii ya Kiluhya.
Ah, mila zingine ni very useless, hata wewe mwenyewe unajua. Mila zingine ni very useless sababu saa hii ukiambiwa ni ukiwa Mluhya mtoto wako kwanza akizaliwa umsacrifice, utapeana?
Mimi wangu si sacrifice, mimi watoto wangu walinyolewa na mama.
Hauwezi peana.
Watoto wangu wote wamenyolewa na mama. Mbona Mueni naona ni kama ni ukweli wana kichwa ngumu.
Mimi sijajua hiyo, sijajua kama mtoto atafanyika kitu asiponyolewa na mother in law. That is, hiyo ndio kitu yenye nataka nijue, kitu gani ndio itafanyika.
Sasa ashanyolewa, sitafanyika tu.
Sababu yeye mwenyewe anajua mtoto ni wake. Yeye mwenyewe anajua siku yenye nilipata hiyo mimba. Yeye mwenyewe hata alikuwa na hesabu usiku mpaka siku ile yenye nilizaa. Sasa juu mamangu ndiye amemnyoa juu ya mashida zenye mother in law ako na mimi, ndiye analeta shida saa hii, ananitangaza kwa kila mtu.
Desmond. Desmond.
Yes, Dr. Ofweneke.
Haya, unasikia vile mke wako anasema?
Huyu hata sitaki kuongea naye kabisa. Mueni.
Kwa Mueni unaitwa na mzee. Ai.
Anasema nini? Sababu amekuja kuniripoti, hatungeongea, amekuja kunitangaza, sasa siaongee.
Si ndio huyo msikize.
Usikuja hata huku, usirudi huku. Ni heri ubaki huko, hata kama ni mambo na mtoto sitaki. Maanake mimi naona hapo umenicheza.
Huyo mtoto atakula nini? Sababu huyo mtoto ni responsibility yako.
Hii sio yangu, manake lazima mtoto akuje kwetu. Si nilikwambia?
Lazima akuje kwenu, na unajua vile mamako huwa ananifanyia. Wewe mwenyewe unajua.
Lakini afanyii mtoto makosa, anafanyia wewe. Lakini ungeleta huyu mtoto kwetu tuende na wewe anyolewe.
Anafanyanga nini kwani mama anafanyanga nini Mueni? Desmond.
Mimi sijai kuona, lakini yeye ni kama tu sijui, huwa apendi tu hata kuongelesha mamangu.
Huyo ni mama's boy, kila kitu yenye anaambiwa na mamake anafanya. Mimi nikijaribu kusema ni hivi na hivi hawezi nielewa. Kama saa hii sasa hawezi nielewa. Najua ni mamake ndiye amemwambia, oh, huyo mtoto si wa hapo, hivi na hivi na hivi, na yeye akakubali tu. Sababu yeye huwa anakubali tu.
Unasema kila kitu yeye ana accept.
Ana accept tu, bora tu ni mamake ndiye amesema.
Sababu yeye anashuka anasema mtoto si wake.
Si akubali tufanye DNA kama anaona huyo mtoto si wake. Alafu akitaka akae huko peke yake, mimi nitabaki kwetu after hapo.
Kwa hivyo wewe hutaki hii ndoa?
Hata mimi nimechoka. Unajua ukikaa na mtu mwenye hakuelewi, kila saa mnasema hii, kila saa hivi, kila saa mamangu amesema hivi, mamangu, mamangu, mamangu. Inachosha.
Unasikia Desmond?
Ofweneke, mimi nimechoka.
Eh.
Na hapo hapo mimi naona hata nijiondoe tu. Sitaki hata mambo na Mueni hata kidogo. Hata kama ni mtoto.
Na sasa mtoto bro, unasikia anasema kama ni kwenda DNA mwende DNA. Uko sure kama mtoto si wako bro?
Huyu mtoto si wangu Ofweneke, si wangu.
Simply because
Manake amenyolewa kwingine.
Wewe unajua familia yangu
Amenyolewa kwingine wapi? Kwingine kwetu.
Saa hii tumekosana na my mom. My family hatuko in peace, at peace with them. Manake wewe umenyoa mtoto kwingine. Hiyo ni makosa sana kwa mila yetu. Nilikuambia.
Kunyoa mtoto kwingine wapi? Huko kwingine kwenye unasema amenyolewa ni kwetu.
Lakini
Mimi
Sasa mimi pia I'm tired, hata mimi nimechoka. Sitaki kukaa, unakaa na mtu ni mama's boy, akiambiwa jump anasema hell haya, hata kama ni makosa, kila saa hivi, kila saa hivi, hata mimi nimechoka. Basi kama ni hivyo, ukitaka ufanye hiyo DNA na huyo mtoto ufanye, ukitaka ukose kosa.
Daktari, unasikia vile
Mueni
Nimechoka.
anaongea?
Unasema ni kichwa ngumu huyu.
Unasikia vile anakuongelesha hata wewe?
Na nasikia
Huyu ni kichwa ngumu.
Mueni wewe ni kichwa ngumu.
Sasa hii mtaniita tu kichwa ngumu, lakini mimi najitetea mimi kivyangu. Ni aidha aone kama niko na makosa ama sina. Kama anataka mtoto ni sawa, kama hataki pia ni sawa.
Guys, we need a solution. Kwa hivyo sasa unasemaje Desmond? Aachike.
Mimi nimemwacha. Hata Mueni ufute namba yangu, usiwahi kuniongelesha
Na mtoto, na mtoto.
Na wewe, na yeye pia asiwahi nitafuta na huyo mtoto pia. Hata akimuona anafanya kazi gani kwa maisha, asiwahi nitafuta.
Mueni umekasirika?
Siwezi kutafuta na mtoto sio wangu.
Tutaona. Unajua wanasema blood is thicker than water, damu nzito kuliko maji. Sasa kama unaona huyo mtoto si wako, ni sawa pia. Ni sawa pia.
We. Haya.
Juu hii hatuwezi, hatuta solve kabisa, imeisha.
Ishanyolewa.
Imeshaisha hivyo.
So Mueni wewe unasemaje?
Mimi kama ni kuachika, nitaachika. Yeye akae huko na sijui atatafuta mtu mwingine mwenye anaona atafuatilia hizo mila zake zenye anasema, ama atafute mluhya mwenzake, itakuwa ni sawa.
We. Haya, Desmond, your final statement kwa Mueni?
Unasikia vile ameongea? Kwa hivyo yeye ako tu sawa, anaenda kwenye anaenda because anapeleka mtoto kwenye alimpata kwa huyo bwana mwingine. Kwa hivyo akienda wacha aende, mimi najua huyo mtoto hiyo sio damu yangu. Maanake mtoto amenyolewa kwingine na hiyo sio damu, hiyo sio mila na desturi ya Waluhya kabisa.
Haya. Nimekusikia. Na mami, tukifunga ili niwaachilie.
Mimi sina kitu ya kusema, ameamua, ameamua. Mimi najua mtoto ni wake, mama ndio anajua baba ya mtoto ni nani, najua yeye ndio baba na ameamua vile ameamua. Sasa asinitafute pia mimi.
Haya. Asanteni sana. Mueni naweza kurelease ulale. Desmond naweza kurelease usikize show. Baada ya hapa wanachemba watatoa comments zao and of course I'll give my final verdict on what you shall do about tonight's Ukiachwa Achika. Sawa sawa? Watu wana hasira leo. 0719 739 487 kwenye WhatsApp ama kwenye SMS ni 24047 ama unipigie simu kwenye 0793 047 047. Woi. Hii nywele. Na hata msichana mwenyewe hajali kabisa. Hajali. Na hana time. Hii chemba mnakuja kunionyesha it's just a Monday.
Ukiachwa achika.
Haya, hebu kwanza nipatiane pesa kabla nichukue comments yenu. Me I'm tired by the way. Hapo unajua sasa leo niko katikati kwa sababu mimi ni nusu ya Mluhya Mkamba. Sasa nashindwa sasa. Oh my God. Oh my God. Nundu tuena. Nundu tuena maundu maingi ba. Yaani bulano kada. Ala bulano mzano kada ndasamba. Hebu kwanza tumeni box. Nataka watu washinde.